Ni wazi kwamba Zuchu mafanikio ambayo ameyapata kupitia muziki wake ambao amekuwa akiufanya sasa hivi hapa nchini Tanzania unaonekana wazi, ukiachana na yale ambayo ameandika yeye. Diamond Platnumz amehusishwa hapa ndani, lakini pia mashabiki zake, and that's why pia kumekuwa na madili makubwa ambayo Zuchu pia ameyasaini kuanzia Januari mpaka sasa hivi. Hasa sio kesi. Wakati tunaendelea kuenjoy na muziki mzuri kutokea kwa Zuchu, kumekuwa na vitu vingi ambavyo vimejitokeza kwenye game yake ya muziki, lakini kubwa zaidi ni yale mafanikio makubwa ambayo ameyapitia bidada. Yaani sasa hivi Zuchu si yule ambaye tumetambulishwa sisi mwaka wa jana, ni kama ana miaka fulani hivi mitano kwenye hili game, kwa vile ambavyo yeye ameupiga mwingi. Nadhani utakubaliana na mimi. Congratulations pia kwa lebo nzima ya WCB kwa yale ambayo wamekuwa wakiyafanya. Pia japokuwa kumekuwa na malalamiko kidogo kutokea kwa Chibu ambaye ndio bosi wake, baada basi ya sisi wanandhengwe kusikia kwamba brother kaka ni kama anamdate Zuchu hivi. Tumeona zile hasira zenu, sio kesi. Wanasema shukuru hata kwa kidogo kile ambacho umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Haya mengine ngoja tuyapigie pembeni kwanza. Basi sawa, story ya leo nataka nikusogezee kile ambacho ametusogezea Zuchu kupitia akaunti yake ama mtandao wake wa Twitter, mtandao ambao inawezekana pia ikawa ngumu kwa kwake kuufikia. Yeye ametumia siku yake kwanza kuelezea machache. Unafahamu kama Zuchu mwaka huu pia mwanzoni, I think mwa Januari, alisaini dili moja kubwa tu na akasema aliingiza milioni 100 kupitia dili hilo, ambazo ni pesa nyingi kupitia muziki wake. Wanafahamu ugumu wa kupata milioni 2. Asa Zuchu kaingiza milioni 100 kupitia dili ambalo alisaini I think mwaka jana, dili la ubalozi, na tulizungumzia pia hapa. Kama ulikuwa karibu na Gossip Unlock basi sawa, na mimi utakuwa naelewa ni dili gani ambalo Zuchu lilimuingizia hizo milioni 100 za kitizedi. Ubalozi huo bana. Baba Levo alisema ubalozi unalipa kama tutaamua kuwa serious. That's why pia unaona kuna watu wanasaini madili hayo, mtu anakuingizia milioni 100. Ukiachana na milioni 100 ambayo Zuchu mwenyewe ameikubali na amefurahishwa nayo pia, kwa sababu akiingiza yeye ni uongozi wake pia unakuwa umeingiza, lakini hajasahau nyinyi raia ama mafansi ambao mmemfanyia yeye kuipata hiyo milioni 100, kwa sababu bila nyinyi ingekuwa ni story tena kuipata hiyo pesa. Sasa ukiachana hizo milioni 100, pia angalia ile mtonyo ambao anauingiza kupitia show zake. Zuchu amefunguka kwamba yeye ndio moja kati ya wasanii ambao sasa hivi hapa Tanzania wa kike kutokea Afrika Mashariki wanaingiza mtonyo mrefu kupitia show zao. Yaani ni msanii ambaye ili umwite kwenye show yako lazima ujipange, uwe na miji pesa ya kutosha. Amezungumza hivyo Zuchu mwenyewe, Zuhura mtoto wa Bi Hadija, yani bila mpunga wa kutosha yaibuki kwenye show yake. Hapa sasa amewashukuru sana mashabiki zake ambao wamepelekea mpaka yeye kuwa na thamani hiyo ya kuingiza miji fedha mingi sana. Diamond Platnumz alifunguka kwamba Zuchu ndio msanii ambaye alikuwa anashikilia rekodi yake yeye ya video yake kuwa na views wengi milioni 50 na kitu, ambayo ilikuwa inashikiliwa I think na Sikomi kama nitakuwa sikosei, and ikafuatia Jeje hapa katikati nadhani, vitu kama hivi, though pia sijafanya research ya hii kitu, I think tutakapoichunguza nitakuchana, lakini ikaja kuvunjwa pia na Zuchu na ngoma yake ya Sukari. And kwa East Africa sasa hivi tunaambiwa ndo mwanamke ambaye anapiga show kwa pesa mingi sana, anaitwa Zuchu. I think baada ya Zuchu basi anafuatia Nandy. Hasa utacheki mchezo hapo ulivyokaa, kwa sababu Nandy alianza kwenye muziki, lakini pia wako ladies wengine wao tunao hapa Bongo but hawajafikia ambako amefikia Zuchu, you know? Basi sawa, yeye ametumia pia ukurasa wake huo kuzungumza hayo machache, lakini amewashukuru pia mashabiki zake ambao mnafuatilia game yake na kumsapoti kwamba anaamini bila nyinyi asingeweza kufikia hapo ambapo amefikia. Lakini pia ameenda mbali kwa sababu amemkumbuka bosi wake Chibu Dangote kwa yale makubwa ambayo amemfanyia kwenye career yake, kumshika mkono mpaka anaingiza pesa mingi kiasi hiko. Zuchu kama Zuchu, yeye amekumbuka kule ametoka. Sasa vile viburi vinasaidiaga nini? Ni kitu kizuri pia, lakini nikuambie tu pia mtazamaji, unaruhusiwa kudropisha hapo down maoni yako, yani kuzungumza saa hii na Gossip Unlock ni sehemu moja tu, maoni yanashushwa hapo chini.
Alafu mimi naye tunaenda sawa kwa kile ambacho tanaandikia kuhusiana basi na mziki wa Zuchu, lakini pia kwa ile namna ambavyo ameamua kushukuru mashabiki zake na madili yake kwenda poa mpaka sasa hivi. Dropisha hapo down ya pende sawa, mimi nitapita nayo tu, sinakubali kile ambacho nyie mnafanya. Inaitwa Gossip Unlock. Nikupromise pia dakika chache tu kutokea saa hii mimi nitarudi hapa na jambo zito la kukufahamisha. Nyumbani kwetu TZA wananiita Samba. See you next time.